Inaonyesha jinsi gani unamwamini Mungu mpaka kumkabidhi Krish kwake. Hongera sana baby, na natamani Mungu aendelee kusimamia hivi, mtoto wetu aendelee kuwa katika maadili ya Mwenyezi Mungu mpaka pale mwisho wa maisha yetu. Nawapenda sana, hongera sana Krish. Muda wa zawadi sasa.
Do your thing baby.
Kwa jamaa kuna jamaa na vitu vyangu sasa ndo kwa jamaa ana kadi yangu na external yangu, sasa sijui yuko wapi.
Karibu sana Aristote, wewe kama baba, wewe kama mjasiriamali, sema neno kwa kijana huyu ukiwawakilisha wengi tafadhali.
Aristote mzee wa vikao. Jamani, mimi ni mwongeaji Instagram, lakini live hivi mbele za watu siwezi kuongea. Kwa hiyo msimu kafikiri labda hapa nitakuwa na confidence yote ya kuongea, siwezi. Nikiona watu hapa nahisi kama labda nahisi kujikojolea. Hivi vitu vina wenyewe jamani, Aristote. Kwa kweli Irene, wewe ni mfano wa kuigwa, kwa sababu walio wengi wana uwezo wa kufanya kama hichi ulichokifanya hapa, lakini hawawezi kufanyia watoto zao. Kwa hiyo wewe ni mfano wa kuigwa. Unampenda mwanao, mwanao anakupenda. Ndio kama hivi umetuonesha Watanzania kama umemlea kwa maadili ya dini. Inapendeza kwa kweli. Na sisi tujifunze kupitia Irene Uwoya. Tunapokuwa na watoto tuwasogeze karibu na dini, kwa sababu dunia sasa hivi dunia imeharibika. Krish. Handsome boy, Aristote. Sina zawadi nyingi ya kukupa, ndakupa nilicho nacho. Kwa sababu ukianza Kiingereza chako hapo utanifedhehesha mbele za watu, sijasoma mimi. Hii ya kwako, sawa? Yes. Jamani, nakabidhi mic, sitaki kuongea sana mimi. Piga.
Hello. Habarini za usiku mabibi na mabwana. Hello. Hi. Hi. Okay. Nimekuja kwa pacha wangu Irene Uwoya. Krish, mtoto wangu, nampenda sana. Imagine ni mwezi wa 3 kama sio wa 4, niko na Lea anyonyesha, lakini nimekuja just because of her. Navyoongea hapa, mtoto wangu yuko around hapa, akisema nye, naenda namnyonyesha narudi. Nimeshaenda 2 times kwa ajili yake. Haya ni mapenzi ya dhati na ndo tunatakiwa tupendane kwa namna hii. Lakini pia msione nimewavalia miwani. Nimemaliza kufanya makeup na kuvaa kila kitu, ile nanyonyesha tukaona makope kalia, nikatoa makope, ikabidi nivae miwani, you know? Nawapenda sana sana. Krish, mpenzi wangu, mtoto wangu, najua auntie anakupenda, eh? Yes, so nimekuja kwa ajili yako. Najua you are genius. Yes, so Krish kanambia yes I am.
You're a genius.
Yes, I know.
I love him so much. Jamani, wapenzi wangu wote mliokuja hapa, mmekuja kwa ajili ya Irene, ni kwa ajili ya mapenzi ya mtoto wake. Zamani ningesema hata kama nina issue nisingekuja, lakini unapokuja kwenye issue ya mtoto wa mtu, yule mama ana feel, yani ana, kwa sababu tayari nimeshaingia kwenye ulimwengu. Kwa hiyo ana feel yale mapenzi ya kwamba umekuja kwa ajili ya mtoto wake. So nimekuja kwa mapenzi na kwa moyo mmoja. Nawapenda sana wageni wote, naamini mmekuja kwa ajili ya pacha wangu, kwa ajili ya mapenzi, sio kama hamna vitu vya kufanya, lakini mna vitu vya kufanya vingi, na ndio maana mmekuja kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo wote tuliokuwa hapa ni family. So sina mengi, tutatoa zawadi kidogo tu, tutamfinyia mtoto hapa, kwa sababu kwenye shule ya mtoto nafikiri yale mambo ya ku cha cha chop chop sio mazuri. Tutachop kwenye harusi, kwenye nini, lakini tutachop tulichojaliwa mimi na Baba P.
Tunza kijana wake baada ya wale waliotangulia, then wengine wote wataweza kushiriki zoezi la zawadi. Karibu sana.